Iko nguvu, nguvu ya ajabu mahali hapa.
Iko nguvu ya ajabu, iko nguvu ya ajabu.
Yesu yuko mahali hapa. Kuna uponyaji ambao unatembea mahali hapa. Ribosakarabosi.
Yeketebobo.
Kuna unabii wa mtu mmoja leo. Hautobaki pale ulipo leo. Utaondoka ukiwa mzima leo. Utaondoka ukiwa mshindi leo. Utaondoka ukiwa na ushuhuda leo. Iko nguvu ya Bwana mahali hapa. Iko nguvu ya Bwana katikati yetu. Ribosaka rabosaka. Huwezi kuzuia hii nguvu. Horaka saka rabosaka. Ribosaka rabosaka. Ribosaka rabosaka. Ribosaka rabosaka. Orika. Rabosaka rabosi. Riboboyanta rabakuria. Rika sika rabakuta. Iko nguvu. Ribosaka. Orika. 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 Robosika. Hallelujah.
Wapi? Yahweh, we ni yote kwangu. Yahweh, ningekuwa wapi? Yahweh, we ni yote kwangu.
Orika.
Yahweh, ningekuwa wapi? Yahweh, we ni yote kwangu. Yahweh, ningekuwa Yahweh, we ni yote, we ni yote kwangu. Ningekuwa wapi? Yahweh, we ni yote, Yahweh, oh, ndani ya Kristo ninaweka, sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Ndani ya Kristo ninaweka
Tumaini langu
sijui bila wewe Bwana wangu wewe.
Ningekuwa wapi?
Yahweh, we ni yote kwangu.
Sauti ya vyombo iwe chini. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Robosaka. Iko nguvu ya Mungu. Ni nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Mfalme? Ni nani kama wewe kimbilio letu?
Yes, God. Jesus.
Mwazimishe Bwana kwa sauti yako.
Oh, my Lord, my God.
Wingu hili lisikupite.
Iko nguvu ya Bwana. Ni wewe Jehova.
Mwambie Bwana usinipite siku ya leo. Unapozuru wengine Bwana mwambie usinipite. Mwambie Bwana usinipite.
Omba kanisa, usinyamaze.
Zungumza na Mungu.
Iko nguvu inaachiliwa. Iko neema inapita juu yetu. Usinyamaze kanisa. Rika mama sakataika. Rabosekete. Fungua tu kinywa chako. Iko nguvu inaachiliwa. Iko Neema inapita juu yetu. Usinyamaze kanisa. Mwazimishe Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Bwana asikupite. Mwambie Bwana asikuache. Katikati ya wingu hili, katikati ya uwepo huu, mwambie Bwana neema yake isikupite. Mwambie Bwana nguvu yake isikupite. Roho Mtakatifu anapopita, mwambie neema yake isikupite. Rika mama sakaita rabo sekete nakai naima. Jesus, endelea kumwazimisha Bwana. Endelea kumwazimisha Bwana kwa kinywa chako. Endelea kumwazimisha Bwana kwa kinywa chako. Endelea kumwita Bwana kwa kinywa chako. Iko nguvu inaachiliwa. Iko nguvu ya uponyaji inaachiliwa. Iko neema mpya eneo la biashara inaachiliwa. Uliyekata tamaa, Bwana amekurejea. Bwana amekurejea. Bwana amekurejea. Mwazimishe tu Bwana. Mwazimishe Bwana kwa kinywa chako. Jesus, iko nguvu ya ajabu. Iko nguvu juu ya madhabahu. Uko uwepo juu ya madhabahu. Uliye mgonjwa mwambie Bwana aiguse afya yako. Uliye uwezi mwambie Bwana akuguse. Uliyekata tamaa mwambie Bwana akuguse. Uko mguso wa Roho Mtakatifu. Jesus. Yes. Yes, Lord. Jesus. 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 Kanisa, iko nguvu mahali hapa. Wapendwa, iko nguvu mahali hapa. Bwana ameshuka kulihudumia kanisa lake. Bwana ameshuka kuhudumia watu wake. Maanisha kanisa. Maanisha mahali hapa. Maanisha. Maanisha iko nguvu. Maanisha iko nguvu inaachiliwa. Iko nguvu inaachiliwa. Wiki hii ni wiki ya ajabu. Wiki hii ni wiki ya kutembelewa na Bwana. Wiki hii ni wiki ya kutembelewa na Bwana. Mwambie Bwana asikupite. Mwambie Bwana asikuache. Jesus. Jesus. Iko nguvu. Iko neema ya ajabu.
Kuna yule
Uko uponyaji unapita.
si kwa ajili ya
Uko uponyaji unapita. Uko uponyaji unapita. Maanisha kanisa. Maanisha wapendwa.
alinipenda kujali alifua.
Mwambie Bwana sikuache. Hiyo roho ya kukataliwa iliyokutesa inakuachia. Katikati ya wingu hili, katikati ya wingu hili, kila uadui uliosimama unakuachia. Maanisha Jesus, umelia leo, Bwana yuko mahali hapa kukufuta machozi. Yuko mahali hapa kukufuta machozi. Uliaibika, Bwana yuko mahali hapa kuiondoa aibu. Bwana yuko mahali hapa kuiondoa fedheha. Umelia sana, inatosha. Umelia sana, inatosha. Leo Bwana anakufuta machozi. Leo Bwana anakufuta machozi. Tuna Mungu juu ya madhabahu. Yuko Mungu wa baba yetu mahali hapa. Yuko Mungu wa baba yetu mtume na nabii Daktari Joachim Bidangi Manza kuwafuta watoto wake machozi. Umeteseka sana, inatosha. Umebezwa sana, inatosha. Umeomba, unaona kama Mungu amenyamaza. 2024 tunapoelekea tarehe 17 ya kupenya kwenye ule mlango, Bwana anakuvuta hayo machozi, anaiondoa aibu kwenye familia yako, anaiondoa Iondoa hiyo aibu unayotembea nayo. Anasema nalikuacha kwa kitambo, lakini sasa nakurejea. My Lord, Bwana anakurejea leo. Neema ya Bwana inakurejea leo. Jesus, iko nguvu ya ajabu, uko mguso wa ajabu, iko neema ya ajabu mahali hapa. Mwambie tu Bwana sikupite, mwambie tu Bwana sikuache. Jesus, tarehe 17 ya mwezi wa 3 inaandaliwa leo, inaandaliwa leo, ikawe ukumbusho, ikawe ukumbusho. Umechekwa, Bwana anarejesha kicheko juu yako. Jesus, ahadi zako ni za kweli. Amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Leo anaziachilia ahadi zake. Leo anaziachilia ahadi zake. Anaziachilia ahadi zake. Anaziachilia ahadi zake kwenye afya yako, kwenye biashara yako, kwenye mahusiano yako, kwa mtoto wako. Anaziachilia ahadi zake. Anaziachilia ahadi zake. Jesus anaondoa hiyo aibu, anaondoa hiyo kansa, anaondoa uvimbe, hiyo miguu iliyokuwa inawaka moto, hiyo ganzi iliyokutesa kwa miaka mingi, yeye aliye tabibu anaiondoa katikati ya uwepo, anaiondoa katikati ya uwepo huo, anaiondoa hiyo ganzi, anauondoa moto, hivyo vifungo vilivyokutesa anaviondoa mchana wa leo, anaviondoa mchana wa leo. Hayo mateso anayaondoa, hiyo aibu anaiondoa. Jesus. Rika mama rabosikit naika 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 naika. Jesus, wewe ni simba wa kabila ya Yuda, wewe ni niko liyeko, wewe ni niko liyeko. Ebeneza Jesus. Oh my Lord, my God. Thank you Jesus. Thank you Lord. Oh, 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 oh. Anga liko wazi, anga liko wazi, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, zimefunguka kwa ajili yako, zimefunguka kwa ajili ya watoto wako, zimefunguka kwa ajili ya huduma yako. Jesus. Hey. Oh, Jesus. Uko mguso wa Bwana mahali hapa. Uko mguso wa Bwana mahali hapa.
Geukia hicho kiti chako, zungumza nacho. Tamka maongezeko. Rika. Ora. Rimomosaka. Riboyantarabos. Rimomosaka rabakunta. Ikasika rabakuria. Orikasika. Msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni furahini.
23 na mstari wa 23. Bwana anasema neno hili ni neno lako. Anasema mimi ni Mungu niliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Hilo ndio neno letu ambalo Bwana amezungumza nasi mchana wa leo. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Karibu kae kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kibali chake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya tofauti. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Aliijua kabla sisi hatujaijua. Tuna kila sababu za kumrudishia Mungu utukufu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mgeni ambao umetufikia mahali hapa. Hapa ni kanisa la kitume na kinabii. Haleluya. Huwa hatuna formula. Amen. Hatuwezi kumzuia Mungu asifanye kazi yake. Kwa ajili yako hatuwezi kumzuia. Kwa ajili ya haraka zako hatuwezi kumzuia Roho wa Mungu. Yamkini haraka zako ungetoka hapa ukapanda hiyo pikipiki, ukafika mbele ukagongwa, ukapata ajali, ukavunjika mguu, ukalazwa hospitali, hiyo haraka itakuwa iko wapi? Haleluya. Kwa hiyo kila jambo na wakati. Huu ni wakati wa Mungu. Kila mmoja uwe madhabahu hii ni ya kitume na kinabii. Unapokuja kwenye madhabahu ya kitume na kinabii, huwezi kuondoka ulivyokuja. Mungu ana kila siku ana jambo kwa ajili yako. Kila siku Mungu anaongea na sisi kwa njia tofauti tofauti. Hata nikisema ibada imeisha, imeisha. Kwa sababu Bwana ameshatuhudumia. Haleluya. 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 Wangapi mmeziona nguvu za Bwana? Haleluya. Mungu awabariki sana. Wageni wetu mliotufikia, hebu nyosha mkono wako juu. Haleluya. Haleluya. Kanisa letu linapenda sana wageni. Karibuni sana, jisikieni vizuri. Hapa ni mahali sahihi. Upendo ni kama kawaida. Haleluya. Hebu tuwapigie wageni wetu makofi matatu, nayo ni barikiwe na Bwana. Karibuni sana mahali hapa. Tunaye baba yetu mtume na nabii Joakimu, kama ulivyosikia, huyo ndio baba yetu. Haleluya. Huyo ndio nabii. Ukija nabii, chochote nimesema kinaweza kutokea. Anaweza akakwambia kaa mpaka usiku, wewe kaa. Haleluya. Sio uponyaji. Pia kunywa maji tu, haya nenda, ukawa mzima. Na vidonda vya akakwambia kanywe Coca-Cola pale, alafu njoo, ukarudi wewe ni mzima moja kwa moja. Kwa hiyo kila anachozungumza nabii lazima ukitii. Hiyo ndio miundombinu yetu, kwamba chochote atakachokuambia nabii tii nafanya. Haleluya. Tulikuwa na somo zuri linalohusu ndoto. Nitazungumza tu kwa ufupi kwa sababu na muda pia. Haleluya. Tumeshahudumiwa na Bwana. Haleluya. Kwenye hichi kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na nduguze. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake za baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota ndoto tena nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Haleluya. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo. Baba, libarikiwe neno hili likatufae katika jina la Yesu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya maneno ambayo Bwana anazidi kuzungumza na maisha yetu kila siku. Wiki iliyopita tulizungumza, tuliona kadha wa kadha kuhusu ndoto. Haleluya. Tuliona ndoto ambazo waliota watu, kumbe ni Mungu alikuwa akizungumza nao na kuwapa taarifa zao, na wengine walipewa taarifa za ndugu zao, na wengine walipewa taarifa juu ya nchi, na wengine walipewa taarifa kwa ajili ya kumsaidia mfalme kuamua mambo. Haleluya. Yote ni ndoto. Amen. Tukirudi kwenye maisha yetu halisia, pia tuna ndoto. Ambaye hana ndoto ni mfu tu, lakini kila mtu ana ndoto. Kuna mwingine ana ndoto mwanasiasa, kuna mwingine ana ndoto za kuwa mtumishi wa Mungu, kuna mwingine ana ndoto za kuwa mwalimu, kuna mwingine ana ndoto za kuwa kama mimi nilivyokuwa naipenda mpaka sasa hivi. Haleluya. Yaani kila mmoja ana ndoto yake. Hapa nikimuinua mtu, kuna mtu anaweza kusema kweli nina ndoto za kuwa mke wa mtu tu. Kweli nina ndoto za kuwa mfanyakazi wa ndani. Hakuna. Ndoto iwe ni ndoto ambayo itakupushi wewe kukupeleka kwenye haki zako, itakupushi wewe kukufikisha kwenye utajiri wako, itakupushi wewe kuingia kwenye ile nyumba ambayo ulikuwa unaiwaza kwenye akili yako. Kuna mtu hapa anatembea akiwa nyumba ambayo anatamani aijenge, ameshaijenga kwenye akili yake, ameshaijenga zake, sasa aijenge kabisa. Haleluya. Tunahitaji Mungu afufue hizo ndoto na uzione kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Inawezekana. Haleluya. Mwambie jirani yako inawezekana. Tulimuona Ibrahimu wakati anashuka akamwambia mke wake, tutakapofika kwenye hiyo nchi, wewe sema mimi ni ndugu yako, ili uishi kwa ajili yangu na mimi niishi kwa ajili yako. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa na maono, aliona akatambua kabisa. Haleluya. Mwenye kitu cha kimungu huwa ana kitu, huwa ana hisia, huwa anajua, anatambua kwamba haya ni majira gani, Ninapoelekea naenda wapi? Naenda kufanya nini? Niko kwenye hii kazi kwa nini? Natakiwa nifanye uboreshaji gani ili niweze kuwa juu? Natakiwa nifanye kazi kwa bidii. Ndio maana kuna wafanyakazi bora, lakini wewe miaka na miaka hata ufanyakazi bora hujapata. Hiyo kazi sio sehemu yako. Haleluya. Ndio maana Ibrahimu alitambua. Haleluya. Akasema, waambie mimi ni ndugu yako. Abimeleki alipomuona alimpenda. Haleluya. Akatuma watu akamchukua. Walipofika naye ndani, Biblia inasema Mungu alizungumza na Abimeleki kupitia ndoto. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza kuzungumza na mtu kupitia hata ndoto. Ndio ujue Mungu anazungumza. Watu wengi wanajiuliza, hivi kweli Mungu anasema? Hata mimi nilikuwa najiuliza, mbona sijawahi kusikia sauti ya Mungu? Mungu anazungumza. Mungu anazungumza kupitia neno lake. Hili neno ninalozungumza ni neno ambalo Mungu anazungumza na wewe. Mungu anazungumza kupitia mtumishi. Mungu anazungumza kupitia mtoto wako. Unawaza kitu, ukashangaa mtoto wako akaja akaanza kuzungumza kile ulikuwa unawaza. Alilia kumuuliza, ukashangaa Mungu anazungumza na wewe. Ndio maana tunatamani tujifunze. Ukijifunza huwezi kuwa funza. Ukijifunza utakuwa mtu mkuu, utaelewa vitu. Ndio maana Mungu hakuwa mjinga kusema na maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu. Alijua. Hata Yesu mwenyewe wakati mjaribu amefika akiwa na njaa. Yawezekana hata wewe unaweza ukawa na njaa. Yawezekana njaa ulionayo ni maumivu ulionayo. Yawezekana njaa ulionayo ni kukosa fedha. Yawezekana njaa ulionayo ni hiyo ndoa. Yawezekana njaa ulionayo ni hiyo kazi. Mjaribu anakujia wakati una uhitaji. Hawezi kuja wakati unacheka tu una raha. Anatafuta wapi niingie. Haleluya. Akamfuata wakati ana njaa. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza ili jiwe liwe mkate. Haleluya. Yesu alikuwa na uwezo wa kuligeuza, lakini akamwambia, sikiliza, mtu aishi kwa neno, kwa mkate tu, ila ni kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Haleluya. Kumbe tunaweza kuishi kupitia neno la Mungu. Kumbe uzima unaweza kuwa maishani mwa mtu kupitia neno la Mungu. Kumbe mtu anaweza kafikia hatua ambayo ni ngumu sana, lakini kwa sababu ya neno akatanguliza neno, akamuona Bwana. Alipokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana. Kuna Uzia lazima afe kwenye maisha yako. Hawezi kufa mradi mpaka uwe na neno. Neno linaweza kukuinua mahali pa dhiki, mahali pa jangwa, mahali ambapo watu hawawezi kufanya chochote, wewe unaweza kusimama. Nilimshangaa Mungu siku moja, wakati kwa mara ya kwanza nimepewa petty cash niandike, sijawahi. Haleluya. Nimefika ofisi, ndo nimeenda kuomba kazi, nimeshafanya interview, sasa nimeitwa. Bosi mtihani wake ni huu. Akanipa ile petty cash, akaniambia amelipa hii milioni 2 kwa ajili ya chakula. Haleluya. Nikaiangalia. Haleluya. Nilikuwa sijaiona. Kuna vitu hatujaviona, kuna vitu hatujavisomea. Lakini ukiwa na mtu mmoja tu ambaye ni neno, alisema hivi, nitawapa Roho Mtakatifu, huyo atakaa nanyi siku zote.
Yeye atawafundisha, atawatia katika kweli yote. Nikasema wewe ambaye ulisema utatufundisha na utatutia katika kweli yote, nataka nikuone. Ulisema wewe ni mwalimu mwema tena mwaminifu, nikuone. Nilijikuta tu naandika, nikaifunga, nikaiandika. Haleluya. Mpaka bosi akasema kumbe wewe ulishasomea unanidanganya. Haleluya. Ndio kupata kazi huko. Haleluya. Nikafanya kazi kwa sababu nilikuwa na neno. Mwenye neno huwa haangushwi. Haleluya. Ndio maana tukimsoma Ibrahimu alipomwambia nenda tu kwa Abimeleki, wewe usijali mke wangu. Haleluya. Amemnongoneza, lakini Sara anaenda huko ana wasiwasi. Anafika kule alijua Mungu anamtokea Abimeleki katika ndoto. Anamwambia usimfanyie lolote mwanamke huyu, kwa sababu huyu ni mke wa mtu, tena mume wake ni nabii. Haleluya. Hey. Yaani hili neno tamani ulielewe. Ulielewe sana sana, ulimeze. Huyu mwanamke ni mke wa nabii, tena umrudishe. Alipomchukua Sara asubuhi, tena amrudishe. Yesu aliletewa, sasa aende amrudishe yeye kwa nabii. Nabii ni mtu wa kuheshimika. Haijalishi cheo chako, haijalishi umekuja unajua neno kuliko yeye, haijalishi umejaa mafuta kupita kiasi. Mathalani umekutana naye, umekutana na Mungu. Ndio maana tuna uhakika ukija hapa na tatizo lako utaondoka ukiwa mzima. Hatujisifu, tuna uhakika. Na leo wote mliofika, yani mkifika tu mlishaponaga. Yani mnaenda tu kujiwakilisha, lakini mmeshapona. Haleluya. Wakamchukua mwanamke Sara kwa heshima, kwa sababu ni mke wa nabii. Sio akaja hivi hivi. Huku nyuma kuna kundi la mbuzi, kuna kundi la kondoo, kuna zawadi kede kede, kwa sababu wanaenda kwa nabii. Hawajanielewa. Hupaswi kuja kwa nabii mikono mitupu, hata kama hauna chochote, lakini Mungu hajawahi kumwacha mtu bila kitu. Haleluya. Jamani, Mungu anatisha. Mimi kipindi sijawa hata mchungaji, sijafundishwa na mtu, lakini nilikuwa naweza kununua hizi anchifu nikazijaza seti, si shilingi 8,000 Kariakoo, nanunua kwa jumla, naleta madhabahuni, naweka pale. Mtumishi akisikia jasho, wakati anasweti anafanya hivi, amepangusa kila uchafu wangu. Haleluya. Yaani kuna vitu tunafanya kinabii. Na hakikisha na muangalie yule mama, nini cha muhimu kwenye madhabahu ambacho anagusa. Hey, hey. Haleluya. Na kiherehere. Haleluya. Na wafundisha, tuko darasani. Haleluya. Na kiherehere. Na nina bahati mbaya sijawahi kuitwa kiherehere, lakini mpaka kuna saa nilikuwa najishtukia. Maana mpaka mama mwenyewe alikuwa anasema, mwanangu imetosha. Unajua hela hauna kabisa. Namwambia sina hela, lakini nikikuletea napata. Haleluya. Hii kitu wacheni niwaambie. Siku moja Mama Veda nikiwa kanisani, nimekaa kama wewe hivyo, nimetulia. Mungu akanisemesha.
Anauliza, Mungu anasema, Mungu anasema. Madhabahuni mtumishi anahubiri, mimi Mungu anasema. Ananiambia unamuona yule Rebeka, alafu anakugeuza na shingo na ukosei. Hujamuona Rebeka alipokaa, lakini shingo yako ikigeuka tu hivi ndio unakutana naye macho kwa macho. Hapo sasa. Haleluya. Kile kitenge kile umpe. Kitenge changu nimekinunua Mama Veda, unajua. Hey, nataka nikakishone. Nimeshajiandaa, tuko darasa. Nimejiandaa. Alafu anakuambia mpe. Alafu kiko nyumbani. Alafu ibada ikiisha, wewe unamkwepa Rebeka. Alafu Mungu anatumia njia yoyote ile, mnakutana na Rebeka uso kwa uso. Huyo ndio Mungu tunayemhitaji kwenye madhabahu hii. Huyo ndio Mungu tunayemtaka na tumempata, kwa sababu tumemjua, tumejua nguvu zake, tumemjua anasema, tumemjua anazungumza. Kila mwenye uhitaji, Mungu atamgusa mtu kwa ajili yako. Wewe usiwe na wasiwasi, wewe njoo kwenye madhabahu. Hata kama hauna pesa, wewe njoo, Mungu atamgusa mtu. Haleluya. Rebeka uso kwa uso. Mfukoni nina 5,000 tu. Haleluya. Alafu unamwambia, Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Na amina, vipi jamani, za siku nyingi mtumishi. Rere, unamwambia Mungu kuna kitu alisema nitakuletea Jumapili. Ya amina, Mungu akubariki jamani. Alafu Mungu anakuambia mpe ile 5,000. Haleluya! Huyo ndio Mungu. Mpe hiyo 5,000. Kwenye pochi una 5,000. Wakati unaitoa unahesabu zingine huku. Nitarudije? Itakuwaje? Haleluya. Kwa sababu ni Mungu kasema. Hivi unaijua sauti ya Mungu wewe? Mungu akikwambia kitu, hata kama ni baili wa manati, utatoa. Utatoa. Kwa njia moja au nyingine utatoa. Nikajikuta nampa. Jamani, yule dada alipiga magoti akasema, sijawahi kuona Mungu kama huyu. Hivi unajua leo nililalia uji na mtoto wangu, tumekoroga tukanywa. Nilikuwa sijaelewa. Kumbe kuna mtu anaweza kukoroga uji na kuni mbili. Uji na kuni hizi. Analia matendo ya Mungu. Lakini yuko kanisani, hajamwambia mtu shida yake, ila alimueleza Mungu wa Israeli. Mungu akaangalia ni nani anayenisikiliza, akatumia sauti hiyo kuniambia mpe. Haleluya. Nilipompa ile nauli, wakati natoka hivi getini, nasikia pastor ananiita, "Hey, Meggy, hebu njoo mara moja. Kuna mtu wa deliverance hapa." Haleluya. Nikarudi mbio, maana kuna watu tunapenda kazi. Wewe ulio kwenye deliverance, Mungu akubariki. Kazi yako sio bure. Hawa hawa mnaowatoa mapepo, utakutana naye Marekani, atakuhifadhi. Hawasahau. Haleluya. Akaniambia kuna mtu wa deliverance, nikaenda, nikamaliza deliverance. Natoka, akaniambia, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Akanipa kitu hivi. Natoka hivi nikachungulia ile 5,000 yangu imerudi. Haleluya. Kwa hiyo usijidharau. Mungu anazungumza. Kama aliweza kuzungumza mfalme wa nchi kwa ajili ya mtu mmoja. Haleluya. Kwa nini ashindwe kuzungumza na wewe kuhusu maisha yako? Anaweza. Anaweza.
Kukata tamaa kwenye kanisa hili ni mwiko. Kujiona hauna wewe ni mwiko. Wewe ni tajiri. Wacha wazungumze maneno yao, wewe kamata neno hilo, mimi ni tajiri. Haleluya. Alafu ukitembea usitembee kijinga. Haleluya. Princess anajua tukienda Kariakoo na baba utalia. Sio Kariakoo tu, popote inabidi wapo nyuma hivi. Ndio maana navaa saa ingine slippers kwa sababu ya kukimbia. Yeye anaenda kwenye point. Mama, umesema tunaenda wapi? Tuingie kwenye kula moja kwa moja pale. Akitoka tunaenda wapi? Supermarket. Haleluya. Utajua mwenyewe. Wewe wai, ukitaka sausage kimbilia, chukua haraka haraka. Mwenzio yeye yuko faster, kashabeba vyake na wewe waisha. Haleluya. Hayo ndio maisha ya madhabahu ya mtu mwenye ufahamu wa kiungu. Tunapaswa kutembea na watu ambao wanatufanana. Utakiwi kwenda Kariakoo unatembea hivi, hujui hata njia ni ipi, hujui hata unanunua nini, hujui hata kilichokupeleka. Yaani wewe ni mzururaji. Soma neno kama una kazi. Haleluya. Litakuwa ni mtaji wako wa kesho. Amen. Akaleta kwa nabii zawadi na mkewe akarudisha, akapiga magoti. Maana alimwambia hivi, usipomrudisha huyu mwanamke, maisha yako, roho ya umauti itakuwa juu yako, sio kwako tu, na familia yako yote na watu wako wote watakufa, hawawezi kuishi. Haleluya. Neno la nabii ni dawa. Mwambie jirani, neno la nabii ni dawa. Ukikubali kulipokea litafanyika uumbaji kwako. Ndio maana anaposema nenda fanya 1 2 3, wewe fanya. Kwani unazurika? Subiri majibu, umuone Mungu wa Israeli, Mungu anayetembea na watu wake. Muujiza utakaofuata ni wa kwako. Tunatamani kusikia ushuhuda wako, jinsi matendo makuu Mungu atakayokutendea. Nashukuru Mungu maana sijaona mtu aliyekuja ana sifuri. Wote tuna 50 kwenda juu. Sasa kuanzia 50 kwenda juu tunataka tuone excellent, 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 excellent. Yaani nabii akisimama hapa ile anasema haleluya, laki imeshafika. Akisogea hatua yake hivi, 500,000 imefika. Akikohoa tu ameshaingizwa kwenye simu pesa ya maana. Haleluya. Sema inawezekana. Ndio watu tunaowahubiri leo ili wapate mafanikio. Mafanikio hayaji hivi hivi. Mwenye mafanikio ya kiungu yatadumu. Achana na matajiri hao unaowaona. Hao matajiri pesa zao huwa zinaisha, lakini za Mungu huwa zinaongezeka siku hadi siku, mpaka unashangaa. Nataka nianze kuvaa nguo za botiki hapa. Pokea hiyo. Yaani botiki, mtu mmoja anaenda kunifanyia shopping botiki kule, juu mpaka chini. Mtu huyu, na ndio maombi yangu na kuhakikishia nitarudi kwenye ushuhuda huu hapa, na vyombo vya habari vinachukua, kwa sababu nimeamua kushuka kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anakuwa tajiri wa kesho, ambaye atakuwa milionea wa kesho, ambaye watu watamzungumza, ambaye kila mmoja atasema hivi kweli fulani ndio yeye ana. Mimi ana namshangaa.
Nina ushuhuda naye. Haleluya. Alikuja hayuko hivi. Ana alikuja avai viatu, hawezi. Ana alikuja avai nguo nzuri hivi. Ana alikuja amebebwa. Huyu atakuja kuwapa ushuhuda wake leo. Kile anafanya kiherehere, anaelewa anachofanya, anamjua Mungu wa madhabahu hii alikomtoa. Haleluya. Anajua huyu huwezi kumtoa hapa. Yaani utafanya kazi, utalala sarakasi za kutosha. Yusufu akaota ndoto. Kuna ndoto zinakuja kwako hutakiwi kuongea. Hiyo ndoto inakuhusu wewe kwa wakati ujao. Kuna watu wazuia ndoto. Wakati unamhadisia tu, yuko mtu amesimama mfalme anazuia ile ndoto. Uzia anasema tutaona. Tutaona kama utafikia hapo ulipofikia. Tutaona. Kuna watu wanajua kupambanua. Akikuangalia tu hivi anajua kesho yako. Anasimama. Yusufu alivyoota ndoto, wale walikuwa ni ndugu zake toka nitoke. Baba yao mmoja, haleluya. Lakini angalia kitu alichofanya. Yusufu akawahadisia ni ndugu zake, ni damu yake. Akasema, tazameni ndugu zangu, kwa wema kabisa nimeota ndoto. Ndoto hii, tulikuwa shambani tukichuma miganda. Miganda ikasimamishwa, lakini mganda wangu ukainuka, ukasimama katikati. Alafu miganda yenu nyinyi ikanizunguka ule mganda wangu, alafu ikaniinamia. Haleluya. Kuna muota ndoto hapa. Haleluya. Yusufu anahadisia kwa wema ndani ya miaka 17 hajui chochote. Ndugu zake wakamwambia, wewe hizo ndoto zako, ina maana sisi tutakuja kukusujudia wewe. Wakaanza kumchukia. Yawezekana uko mahali hapa una kitu cha thamani sana, lakini kuna mtu amezuia. Leo kwa jina la Yesu huyo mtu akaondoke kwa jina la Yesu. Tunatamani wafugaji mkafuge kuku, tule mayai, tule nyama za kuku. Haleluya. Muuze mayai, mlete zaka. Kuna mtu anazuia kwa sababu kuna ndoto yako aliiangalia. Haleluya. Hakupita muda, mstari wa 9, akaota ndoto ingine. Mungu anazungumza. Akasema, jamani, wakati wanakula nimeota ndoto ingine ndugu zangu, mtoto ajui. Haleluya. Tuko watoto hapa. Hujui huyo wa pembeni yako unavyomhadisia umbea wako. Mme wangu nakwambia anavyonipenda. Yaani nakwambia jana kaniletea zawadi. Nakwambia yule, nakwambia anavyonimind. Re. Kumbe mwenzio anaingiza wivu. Kesho ikue. Haleluya. Akahadisia, akasema ndoto yangu nimeona jua, nimeona mwezi, nimeona nyota 11, zote zimegeuka zikaniinamia. Haleluya. Ndugu zake walimnyuti pale kwa sababu baba yao yupo. Baba yake akajitahidi kuzungumza kwa hekima. Ndio maana watu wazima ni kwenye maisha yetu. Haleluya. Baba akasema, ina maana mimi mama yako na ndugu zako tutakuinamia wewe. Haleluya. Baba yake, Biblia inasema akalihifadhi Moyoni mwake. Lakini je, wale waliosikia wenzie walihifadhi? Walitengeneza jopo, wakaliunda, wakaanza kumzungumza Yusufu ndugu yao ni mtoto. Haleluya. Wakasema sasa tuone hizo ndoto zake kama zitafikia. Kuna wakati kwenye maisha yetu, ndio maana tunatamani mtu amtake sana Mungu. Na ametuambia kupitia Yeremia 23:23 ya kwamba mimi ni Mungu nisiye mbali, mimi ni Mungu niliye karibu. Kama Mungu yuko karibu, kwa nini usimshikilie huyo aliye karibu na wewe? Maana ukimshika Mungu hakuna adui anaweza kusogea kwenye maisha yako. Bwana ndoto, tuone ndoto zake. Rafiki zako wanakunyoshea kidole, tuone atafika wapi. Tuone. Wewe unamwacha Mungu nyuma na kweli hautafika. Lakini aliyemng'ang'ania msalaba, yeye atakaposimama mbele za Bwana, adui zake watainama nyuma yake wakimsujudia na kusema hakika tumemuona Mungu wako. Na wengine wataleta habari kwako ya kwamba tulikufuatilia sana, tulikuloga sana, lakini kwa kweli kwa huyu Mungu uliye naye, hebu endelea kuwa naye, maana huyu Mungu anatisha kama nini. Hakuna anayeweza kujua na kuzuia uwepo wa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kusema usiingie kwenye uwepo huo. Nguvu za Mungu zimeshuka. Nikamkuta mtu mmoja anazungumza katika roho, akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Alizungumza mara 12. Akiwa anazungumza katika nguvu za kiroho, akiwa anazungumza amepiga magoti, ndani yake Mungu anazungumza. Ndipo Bwana akanifundisha juu ya sala hiyo, akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Usiku mzima mpaka kumekucha, sijaimaliza hiyo sala. Tafasiri yake ni sala itakayoweza kukupa kazi, ni sala inayoweza kuleta uzima, ni sala inaweza kukutoa mavumbini, ni sala inayoweza kukupeleka pale ulipodharaulika wakakupa heshima yako. Wale waliosema hufai, wewe unafaa. Haleluya. Ribosaka. Wakati wa kudharaulika umeisha. Muinue Mungu uliye naye. Wacha wazungumze wanayozungumza, lakini wewe zungumza kile Mungu amezungumza na wewe. Mwambie Bwana, ndoa yangu nisumbua, lakini uko mfariji wa karibu, uko rafiki wa karibu, uko unayeweza kutenda makuu. Kama Yusufu waliweza ndugu zake kumtweza namna hiyo, wewe nani aweze kukuweza wewe zaidi ya Mungu uliyembeba akuokoe kwenye tanuru la moto? Mungu uliyembeba ni mkuu zaidi. Mheshimu Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Kengele ikilia ndani yako, mwabudu Bwana. Muda wa sweti umeisha, mwambie Bwana. Kuna wakati Kusoma neno, soma. Utafika wakati huwezi kusoma. Utafika wakati umuoni daktari. Utafika wakati nilivyomuona mume wangu hawezi kutembea, mtu aliyekuwa anatembea, nilishikwa na shoku, nikamuuliza Mungu maswali, lakini tulimwamini Bwana. Mungu anaweza. Kama ulimwona baba yako akitembea wa kiroho, ameshikwa huku na huku, leo anakuja madhabahuni anatembea mwenyewe. Huyo ni Mungu gani unayemhitaji wewe?